Kona anakuchungulia hivi, anasema sijui, yani kama anajionyesha kitu. Nini maana yake? Kwamba wewe ni bwana wako? Pia mimi ni bwegenazi na macho matatu sioni, si ndio? Sasa kweli hawa wanawake, hawa hawana akili. Hawa wana mambo mengi, hawa wasikii. Nimekubali.
Yaani huna lolote hapo ulipo.
Kwa hiyo mimi sieleweki.
Sasa unaeleweka na nini hapo ulipo?
Sasa mimi sieleweki, nimekuwa kitumbua sina mbele au nyuma.
Afadhali hata kitumbua kina mafuta kikikamua kikiminya tu kinadondosha mafuta. Hayo hapo ulipo unadondosha nini?
Hizo dharau, alafu nilichokigundua wewe mwenyewe umalaya ndo unaupenda. Kwa sababu gani? Eti nimesifiwa sijui na nini, huo ni umalaya tu, afuali ni malaya. Kwa hiyo unachokifanya anafanya umalaya ili uendelee kukupata wewe.
Punguza unyanyasaji, punguza taishia pabaya, punguza, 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 punguza taishia pabaya. Ally Midole.
Odi. Kijumbe. Kijumbe. Sasa makasiriko ya nini? Kugonga mara tatu ndio nimekupoada. Kijumbe kama kijumbe. Aya, shoga yangu. Ndio nimekuja, niko live mlangoni kwako.
Saizi.
Kwani kufuatiliwa kuna muda shoga yangu?
Hivi nyinyi binadamu mnanitafuta nini kwani? Eh?
Sasa hapo kuna kutafuta nini sijakuelewa. Wanasemaga kubali wito kataa neno. Nimekuja na nimekuwa nongwa.
Ndio hivi nyinyi binadamu mnanitafuta nini kwani?
Nisingekuja je?
Mnanijia usiku kama saizi. Hamjui kama mimi na mume wangu? Yaani mchana kutwa nihangaike na makelele yenu na usiku tena jamani. Hebu mnipumzishe. Sawa? Alafu pili, sikukuita kuja kufuata hela hapa. Hapa nimekuita uje utoe hela ya mchezo. Sawa? Najua unajua vizuri kama nakudai. Na mimi nilikuwa nakupelemba pelemba tu kule. Njoo. Hatimaye na umekuja, haya naomba hela. Yaani sijakuita hapa kuja kufuata hela. Upokei wewe leo wala kesho na kesho kutwa. Ninachotaka ni pesa za watu. Waliotoka na hao wanaoelekea kutoka.
Mbona kama sijakuelewa hapo?
Utanielewa? Kaelewa buruda mzungu sembuse wewe.
Kama kuhusu mimi kutokutoa hela sijui watu wawili watatu, pesa yangu naopokea wakati hela yao. Sasa kuna nini hapo? Shoga yangu, kupoa ukijumbe basi ufikie wengine hatujui ratiba za ukijumbe. Tunaujua shoga yangu. Wakati hela yao nipe changu.
Usinitizame, naomba hela.
Kuona ni kazi.
Kiufupi ni kwamba hupokei wewe. Nimekwambia nilikuwa nakutaka tu uje nyumbani kwangu niletee hela. Naomba hela. Usitaki nikapiga kelele nikamwamsha mume wangu.
Basi
Tunakwenda wapi lo basi?
tufanye hivi, kesho panapo majaliwa. Alfajiri nyota manga. Niko hapa mlangoni kwako. Nakuletea pesa yako shoga yangu.
Sasa kama pesa umekosa saa hizi, hiyo alfajiri pesa unaitoa wapi?
Mihangaiko. Kuzoea mwanamke sio mchezo, mihangaiko ipo shoga yangu. Kwa hiyo kesho asubuhi au mengine hakuhusu. Cha msingi tupate pesa yako. Upo? Sio kazi mbili mbili. Haya kijumbe wangu.
Sasa ni hivi, kesho saa 5 asubuhi mume wangu akitoka na mimi nimetoka niko kwako. Maana naona mnanichanganya. Alafu habari za kuja nyumbani kwangu usiku mkome. Mimi nina ndoa yangu na mheshimu mume wangu, sawa? Mbuzi nyie.
Sasa usichonielewa nini? Mimi nakwambia nitatimiza. Kila siku unaniona mimi muongo na nkopa nini jamani?
Nimechoka na ahadi zako. Kijumbe na ndai siku hizo tatu sijapeleka pesa mchezo. Kila siku unanizungusha. Mbona uko hivyo lakini?
Sio kwamba nakuzungusha, ni kwamba vishughuli shughuli vyangu vidogo bado haviendi sawa, kwa sababu napambana kiukweli. Yaani mtu ambaye nampambania ni wewe. Na kupambania mama, usiniache. Ukiniacha mimi unaniacha na nani? Unaniacha naenda wapi?
Mchezo unapenda kunipa hela ah. Kwa kila siku nikope tu, uone hata aibu.
Mimi kupenda na kupenda lakini nakutafuta.
Kwa hiyo yaani ndio mnamaanisha nini?
Yaani sina nakutafuta natafuta. Yaani hapo usichokielewa ina maana kwamba kutafuta yani kwamba napambana zaidi.
Shoga yangu nao muone jinsi ambavyo anapendeza. Ananawili, pesa ya mchezo anapeleka kwa wakati, hata ana stress.
Sasa na yule anakupa pressure, anatembea na vibwana vya hapa hapa. Mimi nina future na wewe, mimi nataka nikupeleke Marekani. Jay-Z huyo hapa, sijui P Diddy yupo hapa, Snoop Dogg hapa. Snoop Dogg, unaona tena unasema dogo. Snoop Dogg yuko hapa. Wewe unakula hapa, afu nakufungulia Instagram. Unakuwa kama Mbikimambi. Upo Marekani, watu wanakuona huku. Oh, Samira, wenzetu anapendeza, afanyaje?
Hebu ngoja kwanza. Hiyo pesa napata sipati?
Sasa unafikiri napiga promo PA ya bure? Ela unapata. Na kupiga 30,000, si unadaiwa majina haya? Na kupiga 30,000 na kupiga na 10,000 kwa ajili ya kupata pata vikuku vikuku. Unaona eh? Mimi niko tayari nikutunze mama. Kweli. Unakaa kabisa unanilaumu mimi napambana na kwa napigana na mtoto upendeze unawili.
Saa 12 niko live mlangoni kwako.
Usijali. Welcome. Yaani hiyo haina papara.
Wewe kama maneno mengi hivyo hivyo, nikija nisikukute sasa.
Mama mimi kati ya wanaume ambao hawana mbambamba kama ninacho. Sina mbambamba. Sina tabia ya uchoyo mimi wapi nimekuongopea wapi?
Michezo tu pesa
Sema tu hapo mama ndo unaniua ukitembea nyuma kama kanga imeandikwa pipetu pipetu pipetu. Wewe Samira wewe. Mama yangu huyu mtoto huyu. Unajua hata natafuta taja ni gani? Mtoto huyu. Hebu muangalie nyuma. Mama yangu kama kanga imeandikwa pipetu pipetu. Afu kile kijola unajua kakiwezea kakiweka hapa, sijui kuna mwana ndani kakibania hapa. Anatembea kama defender hivi. Ai! Walai mimi kubaba beki. Wewe huyu mtoto 12 nipo ndani namsubiri maji mengi, napiga zangu miogo, nikikamata kama nazi. Kuna jamaa anauza nazi. Wewe hiyo nazi sijui kibada hiyo. Nazi yenyewe ile unaiponda kwenye jiwe pa. Afu taratibu nasema wala uko.
Sasa mume wangu ndo nini lakini eh?
Oya. Wewe unanichukuliaje mimi? Yaani wewe ukiniangalia mimi unanichukuliaje yani? Kwamba mimi boya, mimi fala, mimi mjinga, si ndio?
Sasa mimi kosa langu nini hapa?
Ukiniangalia unanionaje?
Mimi kwanza nicheke mume wangu. Hivi hapo ulipo wewe unatakiwa ujivunie kwanza. Sawa? Kuwa na mke kama mimi. Sio unajielewa? Yaani kwanza ambacho unatakiwa ujivunie ni kwamba umeoa mke mzuri. Kwanza una mke anajiamini, eh? Wewe unampata wapi mwanamke kwenye umtaa eh? Hivi nilivyo mimi, eh? Mwanamke gani? Eh? Ambaye angeweza kukuvumilia wewe? Hmm?
Ase, sawa. Leo sasa nimeona dharau yako. Leo umenionyesha sasa.
Hapo ulipo kula yako nijue mimi. Vaa yako unatamba mtaani nijue mimi. Afu hizi unakuja kunivimbia kweli?
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo ndo majibu yako, si ndio?
Eh?
Au ndo majibu yako?
Unapenda maneno wewe.
Ase, mimi sio boya. Mimi sio boya, afu mimi sio mjinga. Mimi sio fara unajua. Hivi, yani leo ndo umenidhihirishia kwa na wanaume, si ndio?
Kwani una shida gani eh? Una shida gani? Eh? Kwa hiyo ungekuwa unataka yote hayo mzee, ungetafuta hela. Sawa? Ununue gari, unakaa pembeni, niko pembeni mke wako, hakuna mtu yote ambaye angeniita. Lakini wewe upo tu umekaa. Unasubiri kutafuniwa au meze?
Yaani kabisa napita mtaani, watu wanakupigia miruzi, watu wanakuita, watu wanakufanyia hivi, nini maana yake?
Hapana. Yaani sikufikiria kabisa kama unawaza upuuzi. Eh? Sasa kupigiwa miruzi na kupigiwa na kuitwa. Sasa ndio hujiamini kama mwanamke mzuri.
Kitu ambacho mimi kinaniuma, kwa nini mimi wasinisalimie, wakusalimie wewe la kwanza. La pili mimi napita wananinyushia vidole, alafu wewe wanakufurahia. Alafu unamwona jamaa kabisa katoka kwenye kona anakuchungulia hivi, anasema sijui yani kama anajionyesha kitu. Nini maana yake? Kwamba wewe ni bwana wako? Pia mimi ni bwegenazi na macho matatu sioni, si ndio? Si kweli hawa wanawake, hawa hawana akili. Hawa wana mambo mengi, hawa wasikii. Nimekubali.
Yaani huna lolote hapo ulipo.
Kwa hiyo mimi sieleweki.
Sasa unaeleweka na nini hapo ulipo?
Sasa mimi sieleweki, nimekuwa kitumbua sina mbele au nyuma.
Hata kitumbua kina mafuta kikikamua kikiminya tu kinadondosha mafuta. Hayo hapo hivyo unadondosha nini?
Hizo dharau. Alafu nilichokigundua wewe mwenyewe umalaya ndo unaopenda. Kwa sababu gani? Eti nimesifiwa sio na nini? Huo ni umalaya tu, afuali ni malaya. Kwa hiyo unachokifanya anafanya umalaya ili uendelee kukupata wewe. Mimi sio bwege mwenzako.
Oh, umalaya huo ndio unakufanya wewe unakula, unavaa na familia yako.
Unasemaje wewe?
Umenisikia? Sasa jana mimi mingine hii jamani, a. Tuangalieni na kampuni yenyewe.
Na hapo bado yani kwa nataka nimnyooshe, kwa nataka nimkomeshe. Sema tu nimechoka ndugu yangu, uliondoka bila kula pale. Ila ngoja kwanza. Njoo kwanza tutete.
Wewe tunateta nini sasa hivi?
Njoo. Kuna kitu sijakielewa shoga yangu. Kitu gani tena? Haya, ndo nini kumwekea nyimbo za mafumbo mwenzako? Lo, hai hai namuona utiki nyuma wake ule hivi shoga.
We naye yule mke mwenzangu yule afanya kama unamuona. Mwanzoni alivyoingia alipata pressure, alivyokuwa ananiangalia nikajua wewe ukajua. Sasa nilivyogundua hajajua basi ndo nikamnyosha DJ, nipe mambo yangu yale inayoyapendaga.
Wewe shoga, nywele ulibana lakini angalia nywele team team.
We
Sasa hivi hai hai.
shoga yangu, ila kweli zimetibuka.
Wewe naye mbea.
Hicho kikao tutakiwahi. Twende dada udugu wangu.
Tunakiwa shoga yangu. Tunatukiwahi.
Twende tuwahi.
Na mwaka huu tutamnyosha kijumbe.
Bado.
Kijumbe.
Mume wangu. Habari za kwenye shughuli sasa ndugu yangu. Maana mimi kukaa nikiwaga na wewe mwanzo kukaga neno moyoni hata siwezi.
Mimi naomba usinihadisie habari za shughulini kwa sababu wanawake usiniambie, mama mwenyewe nimechoka kichizi, usinihadisie.
Ni mume wangu wewe wa ovyo. Sasa mimi nipige story na nani hapa?
Sasa hapo unashirikisha umbea hapo.
Eh. Na wewe basi ukirudi kwa masuala kwa kazini usinisimulie.
Basi niambie. Sasa tamhadisia nani? Sometimes nataka tangi libadi nisikie na sauti yako unaniambiaje. Basi ana kusikiliza.
Ah. Eh, na mimi sasa leo inabidi unisikilize.
Sawa.
Bana leo tumeenda kwenye shughuli. Lakini niliyoyakuta kule, yale yote, nyimbo zote, vituko vyote kama vinanihusu mimi.
Achana na mke wangu atakuumiza kichwa, achana nayo. Usikuumize kichwa. Alafu masuala yanake usipende sana kuniambia mimi, ya mambo ya wanawake mimi sitaki bwana.
Sasa nataka nimwambie nani? Ah, saizi hapa tupo nyumbani mimi na wewe. Tunamwambia nani ya mambo yangu?
Sasa mimi nimechoka kichizi yani.
Mambo yakujaga stori zako unanihadisia mume wangu. Sawa, haina shida. Lakini kwa stori ambazo unazisikia, wewe kuna mtu hapa mtaani unatoka naye. Ila sijamjua.
Natokana nani?
Ah, jina sijatajiwa. Ila ni msichana hapa mtaani.
Unajua sasa mimi nishagundua bwana hapa mtaani bwana watu hawapendi maendeleo ya watu. Akishamwona mtu anaishi na mke wake vizuri tu ndo matatizo yanaanza. Na ndo maana mimi nilikuwa nakukatazaga uje usiende kwenye shughuli kwa sababu kama hayo. Sasa hizi mambo kwanza mimi sina za wanawake sasa. Sikia nikwambie kitu. Duniani hapa nampenda kwanza mama yangu, wa pili baba yangu, wa tatu ni wewe. Yaani duniani hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Yaani wewe ufanye kitu chochote hapa duniani. Wewe upendo wako sawa. Kingine sasa Mwenyezi Mungu mbona amekuumba vizuri? Na kutengeneza amba nane vizuri maskini ya Mungu. Eh? Kishepu kinaonekana. Una rangi nzuri, una tamaa kujichubua chubua. Kisura chako kizuri na nywele tatu hizo kisuka kichwa kinakaa vizuri kabisa au nywele mbili. Mwingine akisuka kama hivyo kichwa kinakuwa kama ndimu mke wangu. Lakini unapendeza mashallah. Unataka kitu gani? Ili nihangaike kwa lipi? Na nyama unazo mke wangu. Sasa nahangaika na nini? Mimi nikababaike babaike ngongo na kwa nini mke wangu?
Zaidi ya Mola. Unyonge una mwisho wake, unyonge si kilema. Ally Midole, punguza hizo sifa. Eti unajiona mwamba, eti unajiona mtemi wa kitaa. Ally Midole, punguza sifa, ipo siku takalishwa. Unataka uogope, unataka usujudiwe, unataka kila mtaa kikuona wenda najifungie. Ally Midole, yeah. Ally Midole, punguza, Unyanyasaji punguza, taishia pabaya. Punguza, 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 taishia pabaya. Ally midole.
Ally midole, Ali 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 midole.